Chama Kikuu cha Ushirika wa Akiba na Mikopo Tanzania, SCCULT, kimeandaa na kufanya jukwaa la pili la viongozi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Jukwaa hilo linafanyika kwa siku 4 kuanzia Februari 20 hadi 23 mwaka 2024 katika hoteli ya Corridor Spring jijini Arusha. Jukwaa hili ni mwendelezo wa jukwaa la mwaka 2023 lililofanyika kwa mafanikio makubwa wilayani Korogwe mkoani Tanga na kuhudhuriwa na viongozi takriban 180 kutoka SACCOS mbalimbali nchini. Jukwaa la mwaka 2024 linatoa nafasi kwa viongozi kujadili utendaji wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, masuala ya tehama, uongozi na mijadala kuhusu mambo mtambuka yanayoingiliana na utendaji wa sekta ya ushirika. Malengo ya jukwaa la viongozi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo mwaka 2024 ni pamoja na kujadili mwenendo wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo nchini kupitia taarifa ya utendaji wa mwaka 2022, kubadilishana uzoefu na mafanikio yaliyopatikana kwa baadhi ya viongozi waliopiga hatua za maendeleo ya SACCOS zao hapa nchini kwa lengo la kubadili mitazamo na mipango ya maendeleo kwa SACCOS, lakini pia kuendelea kupokea taarifa za uboreshaji wa huduma za SCCULT ikiwemo huduma za kukopesha SACCOS na mfumo madhubuti wa tehama, kutengeneza ukaribu, yani networking, kuvunja mipaka na kuongeza ushirikiano baina ya viongozi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, kujifunza fursa mbalimbali zilizopo kwenye sekta na kuona namna ya kuzitumia fursa hizo. Katika siku ya kwanza, masuala kadha wa kadha yamejadiliwa ikiwemo kufahamu madhumuni ya jukwaa la pili la viongozi wa ushirika wa akiba na mikopo, hali ya utendaji wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo ikiwemo kutambua fursa na changamoto, vile vile maendeleo na mabadiliko ya tehama kwenye ushirika wa akiba na mikopo. Lakini pia kumefanyika majadiliano na majumuisho ya siku hii ya kwanza. Karibu tutazame kwa pamoja machache kati ya mengi yaliyojadiliwa katika siku hii ya kwanza ya jukwaa hili.
Jukwaa hili pia pamoja na mambo mengine, utaona kabisa tumeliset mwanzoni kabisa mwa mwaka, lengo likiwa ni kufanya kupitia pitia masuala mbalimbali ambayo yanahusu uendeshaji wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kwa mwaka uliopita. Tujitathmini, tumefanyaje, tumefanya vizuri, tumefanya vibaya, na kama tumefanya vizuri ni kiasi gani, lakini kuangalia namna gani sasa hapa tulipo tunasogea kwenda mbele. Kuna mambo mengi sana ambayo tunaamini kwamba kwa kupitia muunganiko huu tunaweza kufikiri kwa pamoja na kusaidia kupata kitu ambacho tukirudi kule kwenye maeneo yetu itaweza kutusaidia.
Lazima sisi kama viongozi tujipime, tunahitaji sekta ikue na tunahitaji watu wengi watumie huduma za SACCOS. Tuna mikakati gani kama viongozi kuweza kuboresha hilo eneo? Na mbaya zaidi, wenzetu wanakuja wanajifunza kwetu hapa, wakirudi kwao wanakaa vizuri. Leo hii mtaona SCCULT atakapofanya presentation ya leo mfuko wa kukopeshana. Mfuko umeanzishwa na tushukuru sana DSK, mkurugenzi yuko hapa. Ili wazo lilivyoanzishwa, bado kuna baadhi ya viongozi hawaoni umuhimu wa kuinvest kwenye ule mfuko, wakati mataifa mengi yanayofanya vizuri wana invest kwenye mfuko wao wa kukopeshana. Ndio mfuko pekee ambao unaweza kuwezesha hata wale ambao walikuwa na changamoto ya kifedha, wana changamoto ya mitaji, kuweza kupata uwezo wa kukopeshana. Sasa ile eneo tusipolifanyia kazi kwa uharaka, kuna uwezekano mkubwa tukabaki na wale giants, hao wengine ambao wanajitafuta wakaendelea kujitafuta. Huu mfuko ungeweza kuwasaidia sana na kuweza kuongeza inclusion kwenye sekta.
Teknolojia imekumbana na upinzani kwa miaka mingi, lakini kwa maisha tunayoishi leo, teknolojia ni kama baba mkwe kwa sisi wanaume au mama mkwe kwa wanawake. Ukimwogopa, ukimkimbia, haisaidii, utakutana naye tu. Sawa? Kwa hiyo tujiandae tu kukutana na baba mkwe na mama mkwe, sababu it will come a day lazima ukutane nao.
Swala la online meeting kwamba atakuwepo na mtu mwingine kivuli nyuma yake, hili ni liko zaidi kwenye swala la utendaji. Nilipokuwa na present swala la riski ya security, nilisema pale kuna sehemu nyingine ni ya utendaji, ni staff mnaowaajiri, ni madaraka mnaowapa, that is part of risk ya responsibility and accountability. Kama wewe ni mjumbe wa bodi, huwezi kukeep siri, sawa? Hata ukipewa kwenye online utatoa siri, hata kama ikiwa sio online utatoa siri kwa namna nyingine. Kwa that one, teknolojia hapo naona kama tutakuwa tumeionea. Sijui kama niko nimejibu vizuri. It's more of wewe mwenyewe zaidi ya teknolojia.
Hii wasiwasi ya kusema kwamba mfumo ukija gharama zitakuwaje, yani itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu hata tukiendelea kuwa na manyo bado kuna karatasi mnanunua, si kuna karatasi zinanunuliwa, ndio matumizi. Kwa hiyo gharama hizi zitakazokuwa zinajitokeza hapa mbele mbele ya safari ndio gharama hizo, na changamoto zipo. Kwa hiyo lazima kwanza tuwe willing. Hizi Kenya tunaisema Kenya hiyo wametuzidi kwa sababu ya hii mifumo, wametutangulia kwenye mifumo, ndio maana wako mbali wenzetu. Sasa sisi tunataka tuendelee kubaki huku huku.
Nishauri tu kwamba elimu iweze kutolewa zaidi, hasa kwa watendaji wetu, lakini pia kwa viongozi na kwa wanachama kwa ujumla. Nafikiri kila jambo linatakiwa liwe na elimu fulani. Kila jambo lina ugumu pale linapokuwa linaanza, lakini pale tutakapokuwa tumepewa elimu, nafikiri itakuwa ni rahisi zaidi.
Natamani kusema changamoto utakutana nazo tu, iwe isiwe, uchukue mfumo huu. Itatokea kuna siku mambo yatakaa hivi, data zitaruka, mtarudi, utakabiliana nazo. Kwa kifupi, hatuna namna ya kukwepa TEHAMA, ndugu zangu, nawaomba sana.
Asante kwa kufuatana pamoja nami, na kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Chama Kikuu cha Ushirika wa Akiba na Mikopo Tanzania, SCCULT.